Tukadirie tu mfano, mkeo katoka safari, ndio karudi, wewe ndio siku ya kwanza ya Ramadhani. Alipofika nyumbani, na wewe hali haikuwa njema, ulikuwa na arosto. Sasa amefika, ukaona kabla ya chochote kwanza nikate mate. Ukamsalimia, ukamsalimia, akaielewa salamu, ukaanza kutambaa hadithi. Mara abade tadhakkarta ala annaka saimun. Fahamu vizuri eh? Hiyo haihusiki katika hili. Tunayemkusudia kwamba atakuwa kaiharibu funga yake ni yule ambaye amelitenda tendo lile la kutano la kindoa kwa makusudi. Ikiwa kweli ndiyo kaleta kutano la ndoa kwa kusahau, mal hukmu, kauli iliyo na nguvu, falaisa bimuftirin, hajafungulia, atakwenda tu kuoga, funga inaendelea. Ipo kauli nyingine sema la, kafungulia, lakini kauli rajih kwa wataalamu wa sheria hakufungulia, kama ilivyokuwa kwenye kula na kufanyaje na kunywa. Aliyekula ama aliyekunywa kwa kusahau, funga bado anayo, hivyo hivyo na aliyefanya jambo lolote linaloharibu funga katika tutakayoyataja, ikiwa atalifanya kwa kusahau, hajafungulia.